Pamoja na kuweka matumbawe bandia 90 Unguja na Pemba. Mheshimiwa Mwenyekiti, chengine ni ushirikishwaji wa jamii katika kusimamia maeneo ya mikoko na matumbawe, ikiwemo kuanzisha hifadhi ndogo ndogo za kijamii katika maeneo ya Kuukuu, Fundo, Makoongwe kwa upande wa kisiwa cha Pemba na maeneo ya Mtende, Tumbatu na Kizimkazi kwa upande wa kisiwa cha Unguja. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.
Mheshimiwa Omari Ali Omari, mbunge wa Wete, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa hii ya kuuliza maswali mawili madogo ya nyongeza. Swali langu la kwanza ni kwamba pamoja na juhudi kubwa za serikali za kuangalia hifadhi ya mazingira, lakini swali la kwanza ni kwamba serikali ina mpango gani wa kuviwezesha vikundi vinavyojishughulisha na upandaji wa mikoko pamoja na matumbawe? Swali langu la pili, katika visiwa vidogo vidogo vilivyoko Pemba, kisiwa cha Mtambwe Mkuu ni moja kati ya visiwa ambavyo vinaathirika kwa hali ya juu kabisa. Je, serikali ina mpango gani kukihami kisiwa kile ili kisipotee katika sura ya dunia?
Mheshimiwa Hamza Hamis Hamis, naibu waziri Muungano wa Mazingira, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, napenda kujibu swala Mheshimiwa Omar, mbunge wa Wete, kama ifuatavyo. Kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue fursa hii nimpongeze sana Mheshimiwa Omar kwa kazi nzuri anayoifanya kutuwakilisha katika suala zima la utunzaji na uhifadhi wa mazingira, hasa katika suala la uhifadhi wa vyanzo vya maji. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, zipo juhudi mbalimbali ambazo tumezichukua katika kuhakikisha kwamba tunawasaidia hawa watu wa vikundi. Cha kwanza ni kuelimisha. Tumegundua kwamba changamoto kubwa iliyokuwepo ni kwamba watu wengi taaluma kwao imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo tumekuwa tunachukua juhudi ya kuwaelimisha kwa swala zima la uhifadhi wa mazingira, lakini pia tunawahamasisha swala zima la upandaji wa miti na kuishughulikia, kwa sababu kuipanda ni swala moja na kuishughulikia ni swala jingine. Na hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nitoe wito kwa jamii, hasa waheshimiwa wabunge, tushirikiane. Kila mmoja apande mti, lakini kila mtu ashughulikie mti wake. Kuipanda tu haitoshi. Lakini mheshimiwa, kikubwa zaidi kwa kushirikiana Wizara ya Uvuvi, tunashirikiana katika kuhakikisha kwamba tunapambana dhidi ya uvuvi haramu ambao unaharibu hayo masuala ya
Asante. Mheshimiwa Juma Usonge Hamadi, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Miongoni mwa vijiji ambavyo vipo hatarini kutoweka na miamba hii ya matumbawe ni kijiji cha Pwani Mchangani ambacho kipo katika jimbo langu la Chaani. Je, ni lini serikali itachukua hatua za haraka ili sasa kunusuru matumbawe yale yasiharibike lakini pia yasitoweke kutokana na shughuli za kibinadamu ambazo zinaendelea? Nashukuru.
Mheshimiwa Naibu Waziri Hamis Hamis, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano wa Mazingira, naomba kujibu swala la Mheshimiwa Juma Usonge Juma, mbunge wa jimbo la Chaani, kama ifuatavyo. Pia naye nimshukuru na nimpongeze kwamba ni moja miongoni mwa mabalozi wetu wazuri wa mazingira hasa katika mkoa wa Kaskazini Unguja. Mheshimiwa, tunazo juhudi mbalimbali ambazo tumepanga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kijiji cha Pwani Mchangani kinaendelea kuwa salama hasa katika swala zima la uhifadhi wa mazingira. Moja ni hiyo kupitia taaluma, lakini yapo matumbawe ambayo tumeshayaandaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakwenda kuyaweka angalau sasa vile viumbe ambavyo vimo kwenye bahari viweze kuishi katika mazingira ambayo wanaweza waka survive ili waweze kuweza kuhifadhika mazingira zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira, tunaomba ukaketi sasa. Tunakwenda Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, namuita Mheshimiwa Askofu Josephat Mathias Gwajima aweze kuuliza swali lake.
Je, serikali haioni umuhimu wa kuunganisha mifumo ya kitambulisho cha mpiga kura na kitambulisho cha taifa ili kuepusha usumbufu? Swali hilo linaelekezwa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi.
Kwa niaba yake Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, naomba kujibu swala la Mheshimiwa Dr. Askofu Josephat Mathias Gwajima, mbunge wa Kawe, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatambua umuhimu wa kuunganisha mifumo ya kitambulisho cha mpiga kura na kitambulisho cha taifa ili kutumia kitambulisho cha taifa Katika uchaguzi wa kawaida na ule wa kielektroniki, yani e-voting. Mheshimiwa Mwenyekiti, matumizi haya yatapunguza gharama kwa serikali katika kuandikisha na kutengeneza daftari pamoja na kurahisisha usimamizi wa wapiga kura. Mheshimiwa Mwenyekiti, mawasiliano kati ya taasisi hizi mbili yenye dhumuni la kuiwezesha kanzidata ya NIDA kutumika katika zoezi la uboreshaji wa daftari la wapiga kura yameanza mwezi Machi 2022. Mazungumzo ya awali kati ya wataalamu wa taasisi zote mbili yenye nia ya kuunganisha mifumo hiyo miwili yamepangwa kufanyika kabla ya mwezi Mei 2022. Mheshimiwa Mwenyekiti, matarajio ya serikali ni kuona mfumo hiyo inaunganishwa ili kuwarahisishia wananchi kushiriki katika shughuli za uchaguzi na kuipunguzia serikali gharama katika uandikishaji na uchapishaji wa vitambulisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.
Mheshimiwa Askofu Josephat Mathias Gwajima, swali la nyongeza.
Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri na maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa kitambulisho cha NIDA kinamthibitisha mtu kwamba ni Mtanzania, inakuwaje sasa wakati mtu anakwenda kutafuta hati ya kusafiria, yani passport, anaombwa vitu vile vile alivyokuwa anaombwa wakati anaomba hati ya kusafiria? Swali la pili, je, serikali haioni sasa umuhimu wa kufanya hiyo namba ya kitambulisho cha taifa kuwa hiyo hiyo namba ya TIN na kuwa hiyo hiyo namba ya mita ya umeme kwa watu ambao wana nyumba zao?
Majibu, Mheshimiwa Hamza Hamis Hamis.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, naomba kujibu swala la Mheshimiwa Dr. Askofu Josephat Gwajima masuala mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapofika wakati tukawa tunamdadisi mtu mara mbili mbili, maanake tumemdadisi kwenye NIDA, lakini pia tunamdadisi tupate maelezo yake kwenye hati ya kusafiria. Swala kubwa hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, tunataka tujiridhishe. Kwa hiyo inabidi lazima tufike wakati tumhoji ili tuweze kujiridhisha, kwa sababu hali za mifumo zinabadilika, lakini na hali za binadamu pia zinabadilika. Inawezekana kitambulisho ambacho alikuwa na, kwa sababu vitambulisho pia vina expire date, vinakuwa na date of issue. Kwa hiyo tunataka tujiridhishe kwamba ni yeye na labda alipotokea na mazingira mengine. Kwa ukubwa hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, huwa tunataka kujiridhisha. Lakini swala la pili, je, serikali haioni haja hiyo ya kusema kwamba sasa tuunganishe mifumo? Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo ni jambo jema na tunalichukua wazo zuri kwenda kulifanyia kazi Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu sio Tanzania tu, zipo nchi ambazo tayari zimeshafanya huo mfumo na zinatumia NIDA na kitambulisho chingine. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante. Tunaendelea wizara hiyo hiyo ya mambo ya ndani ya nchi. Sasa namuita Mheshimiwa Haji Amur Haji, mbunge wa Pangawe, aulize swali lake.
Je, ni lini serikali itakarabati mtambo wa kielektroniki ulioharibika na kusababisha mrundikano wa hati za ukazi Zanzibar?
Kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, naomba kujibu suala la Mheshimiwa Haji Amur Haji, mbunge wa Pangawe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha mwezi Januari 2020 hadi mwezi Juni 2020, mtambo wa kuchapisha kadi za vibali vya elektroniki vya hati za ukaazi, yani e-permit, wa idara ya uhamiaji Zanzibar ulisitishwa na kupelekea kadi za hati za ukaazi 139 kuchelewa kuchapishwa kwa sababu ya itilafu ya mtambo wa kuchapia kadi za vibali vya hati za ukaazi. Hata hivyo, huduma za utolewaji wa hati za ukaazi ziliendelea kutolewa kwa wageni kwa kugongewa muhuri katika pasipoti ili kuthibitisha uwepo kwao kihalali hapa nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuanzia mwezi Julai 2020, huduma za utoaji wa kadi za hati za kielektroniki ziliendelea kutolewa, ambapo hadi kufikia mwezi Machi 2022 jumla ya vibali 799 vya hati za ukaazi vya elektroniki vimetolewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.
Mheshimiwa Haji Amur Haji, swali la nyongeza.
Asante sana mwenyekiti kwa ruhusa yako na maswali mawili ya nyongeza. Swali la mwanzo ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yuko katika jitihada za kuwaita wawekezaji nchini kwetu Tanzania kwa ajili ya kuja kuwekeza nchini mwetu, lakini wakati huo huo pia kunakuwa na idadi kubwa ya wageni ambao wanaokuja katika nchini kwetu Tanzania kwa ajili ya kuja kujifunza. Swala langu, je, kwa nini vibali vinakuwa vinachelewa? Ndio swali langu la mwanzo. Na la pili, Ningemuomba Mheshimiwa Waziri tukafanya kama itaridhia kwake, tukaongozana mimi na yeye kufanya ziara ya makusudi kwenda kuangalia mtambo ule ambao ulikuweko kule Zanzibar, kwenda kuangalia vile vibali alau 100 vilivyochapishwa kwa mwaka huu 2022. Naomba sana hilo Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana.
Majibu Mheshimiwa Hamza Hamis Hamis kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi naomba kujibu swali la Mheshimiwa Haji mbunge wa Pangawe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, sababu ya kuchelewa, kwanza nikiri hii changamoto ipo, lakini changamoto hii inasababishwa na zaidi na wananchi wenyewe au wale ambao wanataka kuomba vile vibali vyenyewe. Sababu ya kwanza, kuna sababu moja kwanza ni sababu za kimtandao. Unajua tumeingia katika e-permit. Kwa hiyo nyingine inawezekana mtandao ukawa unasumbua ukachelewesha kidogo. Lakini sababu nyingine ni kwamba wananchi wenyewe au wale ambao wanaomba zile permit huwa wanafika wakati wanakuwa wanashindwa kukamilisha vigezo na masharti. Hivi vinapelekea sasa kuchelewa. Lakini kikubwa ni kwamba kuna baadhi ya watu huwa wanawapitisha hawa wageni katika njia ambazo sio rasmi wala sio sahihi. Hii inapelekea vile vile. Lakini chengine mheshimiwa, kwa upande wa kwenda, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, tupo tayari kwa ajili ya kwenda huko kwenye kukagua huo mtambo huko Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, na kushukuru.
Mheshimiwa Lea Komanya, swali la nyongeza. Swali la nyongeza nimekuinua. Cecilia Pareso, okay. Bali na Lea Komanya.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi niweze kuuliza swali dogo la nyongeza. Zoezi la kuwapatia Watanzania vitambulisho vya taifa vimechukua muda mrefu sana na imekuwa na sintofahamu. Kuna Watanzania ambao takriban miaka mitatu minne wana namba tu hawana kadi. Nini kauli ya serikali kuhusiana na jambo hili? Kama mmeshindwa, muambie Watanzania kwamba imeshindwa na haiwezekani zoezi hili.
Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri Hamza Hamis Hamis.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa, ni kweli hili jambo lilikuwa limekwama kidogo, lakini tulikuwa tuna changamoto na sababu ya kwamba hivi vitambulisho vichelewe kidogo. Lakini kikubwa nimwambie mheshimiwa kwamba bado serikali haijashindwa kuwapatia wananchi vitambulisho. Hivi ninavyokuambia vitambulisho vimeshazalishwa na tayari huko mawilayani vimeshasambazwa. Kikubwa ni kwamba kama kuna wilaya ambayo vitambulisho havijafika, basi tuelezane tujue namna ya kufanya. Lakini vitambulisho tayari vimeshapelekwa. Even if vinazalishwa kwa spidi sio ile ya kawaida, lakini kwa ufupi ni kwamba vitambulisho vinazalishwa na vitawafikia wananchi ili waweze kupata hiyo huduma ya vitambulisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.
Asante sana Mheshimiwa Hamza Hamis Hamis kwa majibu. Sasa naweza kwenda kuketi. Tunaendelea Wizara ya Kilimo. Ninamwita Mheshimiwa Vita Rashid Kawawa, mbunge wa Namtumbo, aulize swali lake.
Je, serikali inachukua hatua gani kudhibiti kuongezeka kwa bei ya mbolea nchini hasa mkoani Ruvuma? Swali hilo linaelekezwa Wizara ya Kilimo na linaenda kujibiwa na Waziri wa Kilimo Hussein Bashe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Vita Rashid Kawawa, mbunge wa Namtumbo kama ifuatavyo. Bei ya mbolea duniani zimekuwa zikiongezeka kutokana na kuongezeka kwa gharama za uzalishaji na mahitaji, hususan kwenye nchi za watumiaji wakubwa wa mbolea kama vile China na India. Ongezeko hilo kwa msimu wa mwaka 21/22 limechangiwa na athari za uviko na vita kati ya nchi za Urusi na Ukraine ambao ni wazalishaji wa malighafi zinazotumika katika utengenezaji wa mbolea. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imeweka utaratibu wa kudhibiti upandishaji holela wa bei za mbolea kwa kuhusisha mamlaka ya udhibiti wa mbolea nchini inafanya tathmini ya gharama halisi ya mbolea na kutoa bei elekezi. Mwezi Machi mwaka 2022, serikali kupitia TFRA imetoa bei elekezi za mbolea za DAP, urea, CAN na SA katika mikoa mbalimbali nchini ikiwemo mkoa wa Ruvuma. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuondokana na utegemezi wa uagizaji wa mbolea nje ya nchi, serikali inaendelea na kuvutia uwekezaji wa viwanda vya mbolea hapa nchini. Baadhi ya wawekezaji waliojitokeza ni pamoja na kampuni ya Intracom inayojenga kiwanda cha mbolea nchini jijini Dodoma chenye uwezo wa kuzalisha tani 600,000 na kiwanda cha Minjingu kuongeza uzalishaji kutoka uwezo wa tani 100,000 za sasa hadi kufika tani 500,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia bunge lako tukufu, serikali inasisitiza viongozi wa mikoa na wilaya kuhakikisha kuwa bei elekezi zinazotolewa zinazingatiwa katika vituo vyote vya mauzo ya mbolea.
Mheshimiwa Vita Rashid Kawawa, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa kwa kunipa fursa na maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, kutokana na mwenyekiti, kutokana na ongezeko kubwa la bei ya mbolea katika msimu huo uliopita, je, sasa hivi serikali sikivu ya CCM inaweza sasa kwa msimu unaokuja kuweka mpango wa kutoa ruzuku ya mbolea kwa wakulima wa mazao ya chakula, mahindi na mpunga kwa utaratibu mtakaona unafaa? Swali la pili, kwa kuwa wakulima wa mahindi msimu huu walilima kwa gharama kubwa kutokana na bei ya juu ya mbolea, je, serikali inaweza kwa msimu huu wa mavuno ikatangaza bei yake mapema NFRA ili wakulima waweze kupata unafuu au bei dira katika soko la mazao yao ya mahindi?
Majibu Mheshimiwa Hussein Bashe, Waziri wa Kilimo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Vita Kawawa ya nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu bei elekezi ya NFRA, immediately baada ya bunge lako tukufu kupitisha bajeti na tutakapotebo bajeti ya Wizara ya Kilimo na bajeti hiyo kupitishwa na bunge lako tukufu, NFRA itatoa bei elekezi, bei ambayo tutanunulia mazao ya nafaka kutoka kwa wananchi. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge wasubiri, hiyo itafanywa baada ya bunge la bajeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu hoja ya ruzuku, nataka nitumie nafasi hii kuwahakikishia waheshimiwa wabunge maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni kwamba mwaka ujao wa fedha kuanzia baada ya Julai 1 tumepewa jukumu Wizara ya Kilimo na Wizara ya Fedha kukaa chini pamoja kutengeneza muundo wa namna ambavyo tutatoa ruzuku kwenye mbolea, na sio tu kwa mazao maalum, tutatoa ruzuku ya mbolea kwa mazao yote ya kilimo ili kutokurudia makosa ambayo yaliyokuwepo huko awali.
Asante kwa majibu mazuri sana Mheshimiwa Waziri wa Kilimo. Sasa namuita Mheshimiwa Condester Sichalwe, mbunge wa Momba, aulize swali lake la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipatia nafasi. Kwa kuwa Wizara ya Kilimo iliongezea fungu Benki ya Maendeleo ya Kilimo kwa lengo la kuwasaidia wakulima wadogo wadogo, inaonaje kama itatenga pasenti ya pesa hizo kwa ajili ya kutumia ruzuku ili bei ya mbolea kwenye msimu unaokuja iwe sawa na vile wananchi walikuwa wamezoea, ili kuwaondoa kwenye changamoto na majonzi ambao wameyapitia katika msimu uliopita kwa mfumuko mkubwa wa mbolea ambao wameipata? Asante.
Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Hussein Bashe, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Condester kama ifuatavyo. Tutatumia instrument gani kwa ajili ya kutoa ruzuku? Niwaombe waheshimiwa wabunge wasubiri kwamba tumalizane kazi tunayoifanya kati ya Wizara ya Fedha na Wizara ya Kilimo.